Na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekosoa serikali kwa kile anachodai kuwa matumizi mabaya ya asasi za serikali kukabiliana na viongozi wa upinzani.
Akizungumza wakati wa mkutano wa maombi jijini Nairobi, Kalonzo aliwahimiza viongozi wa kidini kusimama kidete na kuangazia masuala yanayoathiri taifa hili.
Kalonzo hata hivyo alitambua kuwa sio maafisa wote wameyumbishwa, akikariri kuwa maafisa wengi wa usalama wamedumisha utaalam na hawajashawishiwa na mambo mengine.
Aidha, Kalonzo alielezea wasiwasi kuhusiana na pendekezo na uuzaji wa hisa za kampuni ya Safaricom, akionya dhidi ya kile alichotaja kuwa uuzaji haramu wa mali ya serikali.
What happened in front of world media when young Kenyans who have been impatient, and I can understand why, with the state of governance in our country, wanting accountability, responsibility, wanting leaders to adhere to those constitutional values, goons carrying huge, huge instruments of warfare. They march in to beat these young people. Church, please speak. We are all Kenyans at the end of the day. Looking at each of us here, number, unless you come in in speaking costumes, senior pastor, right? But these days, even if you are wearing speaking costumes, Madam DCC will come with a hardware, okay, and throw tear gas. And we don't hear anything.